Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu mkuu, lakini vile vile mwenyekiti wetu wa jumuiya yetu ya maridhiano na amani Tanzania, meza kuu, kwa kuwa dakika ni mbili, naomba itifaki iwe imezingatiwa. Maneno haya dakika mbili, naomba tukumbushane ndani ya Qur'ani tukufu, Surat An-Nahl aya ya 112, Mwenyezi Mungu anasema: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Nahl 112. Mwenyezi Mungu anasema amepiga mfano ndani ya Qur'an ambao natutaka tutafakari kwa kina sana, kwamba ulikuwepo mji, ilikuwepo nchi, ilikuwa na amani, ilikuwa na utulivu, ilikuwa na maendeleo ya hali ya juu, lakini watu wake hawakuiangalia neema hiyo wakailinda na kuichunga. Na tija yake Mungu watu hao akawabadilishia njaa, vita, misukosuko na mizozo kwa sababu ya kutokuenzi kitu kikubwa na cha muhimu walichokuwa nacho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuumeni kwako na kushotoni kwako kumejaa mashehe, kumejaa maimamu, kumejaa maustadhi, lakini pia kumejaa maaskofu, kumejaa wachungaji, kumejaa mashemasi, kumejaa viongozi wa kimila, kumejaa wazee. Mheshimiwa, mkusanyiko kama huu wa aina kama hii si mkusanyiko wa kawaida, ni mkusanyiko wa kupongezwa na kuombewa Mungu. Lakini natija ya mkusanyiko kama huu unaowakusanya watu ambao siku za Jumapili, siku za Ijumaa, siku za Jumamosi, Watanzania wote wako chini ya mimbari zao, ya madhebahi yao. Hii ni ishara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba nchi hii tusahau kitu kinachoitwa mizozo ya kidini, vita vya kidini. Lakini sio hivyo, kwa kuwa tuna dakika mbili, Mheshimiwa, nimalizie kwa kusema mkusanyiko unaokusanya watu kama hawa, tutarajie taifa hili litapigiwa mfano kwa umoja, litapigiwa mfano kwa mshikamano, litapigiwa mfano kwa amani, na kile kinachosemwa Tanzania ni kisiwa cha amani, na amini kwa mkusanyiko kama huu Tanzania itabakia kuwa ya amani, ya mshikamano, haitotambua mizozo kwa kuhusiana na dini na imani tofauti. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uchaguzi huu ambao uko mbele yetu uwe ni uchaguzi uliogubikwa ni amani, uwe ni uchaguzi uliogubikwa ni haki, utulivu, mshikamano kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Aliyekamata bendera ya utulivu na amani na jemadari mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan na wale wote wanaomsaidia, Mungu awape nguvu, awape taufiki, na wewe mwenyewe Waziri Mkuu, Mwenyezi Mungu akuangalie kwa macho mawili ambayo hayalali, na Tanzania yetu iendelee kuwa nchi ya kupigiwa mfano katika maelewano, mshikamano pamoja na amani. Asanteni sana na mbarikiwe.